Ninamshukuru Roho Mtakatifu kunipa kibali. Ninamshukuru mtu wa Mungu baba yangu kunipa kibali kusimama mbele za watoto wake. Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni ya leo tuna somo linalosema Bwana atufumbue macho tuone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atufumbue macho tuone. Mwana wa Mungu, unaona nini? Mtu wa Mungu kasema mengi hapa. Ni nini ulichokiona? Unaona nini katika huduma? Unaona nini katika familia yako? Unaona nini katika kongamano linalokuja? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatamani Mungu atufungue macho tupate kuona, tupate kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuelewe kwamba mimi niko mahali sahihi. Tuone mafanikio yetu kwamba kazi ninayoifanya, huduma ninayoifanya niko sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jioni ya leo natamani Yesu atupe macho tupate kuona kwamba nipo mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tusione mapepo, tusione wachawi, tusione waganga. Tuone kazi ya Mungu iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukajifunze hili neno Yeremia ile sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 11 na wa 12. Yeremia anasema hivi. Yeremia sura ya kwanza 11 na 12 anasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mrozi. 12 Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anatamani tuone kazi yake, tuone mapenzi yake, sio mapepo, sio ugonjwa. Naona mwaka huu sitafika, naona mwaka huu nakufa. Mi naona wachawi kutwa nzima, wewe ulalapo usiku naona wachawi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uone kazi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana anatupa macho ya rohoni na macho ya mwilini. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu atatupa macho. Wale waliopigwa upofu wataenda kuona tena mazuri ya Mungu ambayo amewaandalia katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemuona Yeremia hapa, aliona vizuri akaambiwa umeona vema. Kwa na sisi tunatamani tuone vema. Asituulize Mungu kwamba umeona nini wewe. Umwambie nimeona wachawi leo walikuwa wamenizunguka, leo walikuwa wananifuatilia, walikuwa wanachukua fedha yangu. Hapana, tumuone nani? Mungu katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome Wafalme wa Pili ile sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6 ule mstari wa 15. Tutaanzia hapo. Neno la Mungu linasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. 17 Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona Na tazama, kilima kilikuwa kimejaa farasi, magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na alipoteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Elisha, alikuwa na mjakazi wake au mfanyakazi wake, alikuwa akiishi naye. Alikuwa hajui kwamba huyu mtu wa Mungu amezungukwa na vitu gani, analindwa na nini. Alikuwa anamuona tu kama Elisha, haoni kwamba analindwa na kitu gani, anamuona kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kama sisi tuliomo humu kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, tunamuona mtu wa Mungu ni mtu wa kawaida, jinsi anavyocheka na sisi, anavyotutania, anavyosema maneno mengi ya kutuchekesha, tunaona kama yupo kawaida, lakini kumbe ana ulinzi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunatamani leo tuone ni kitu gani kimekuleta mahali hapa, ujue kabisa upo mahali sahihi, umeitiwa nini, kwa kazi gani. Uone kama uko ndani ya huduma, uone huduma yako inaendaje na Mungu, uko sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mafanikio, ujue kabisa kazi ninayoifanya nimepewa na Mungu, huduma nilionayo nimepewa na Mungu. Ndio maana leo tunatamani Mungu atupe nini? Macho. Atufungue, tusiwe na macho ya kuona tu wachawi na kuona mapepo. Nimemwona fulani, nimemwona fulani. Tupate macho ya rohoni, tumuone Mungu katika huduma yake na katika kazi yake. Kwa hiyo huyu mtu hakujua kwamba anakaa na mtu mkubwa, hakuelewa wala hakujua kwamba nina mtu gani ninayeishi naye. Na ndio maana alipotoka ile nje, aliogopa, akasema leo tumekwisha, watu wote hawa waliotuzunguka wanakuja kutuua sisi watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Elisha alitamani aone kwamba Elisha analindwa na nani, ni nani anayemtumikia, na mpaka aitwe mtu wa Mungu. Alitamani. Ndio maana Elisha akamwambia Mungu, hebu naomba mfumbue macho mtumishi wangu apate kuona kwamba hawa anaowaona sasa hivi katika macho ya nyama, katika macho ya roho aone nina jeshi gani ambao linaonizunguka, ndio maana najiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana hapa alimwomba Elisha, Mungu akamfumbua nini? Macho, akapata kuona, akajua kumbe nina ulinzi mkubwa namna hii, kumbe Mungu ananizunguka namna hii. Mimi nilijua nina mtu wangu tu ambaye ninamtumikia, kumbe tuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tuko hapa, ndio maana hata lile somo tuliofundishwa wiki iliyopita, watu wengi tunaogopa sana wachawi, tunaogopa sana waganga. Hutamani hata kupita kwenye njia anapoishi mganga, hutamani kukutana na mganga, hutamani kuongea na mganga, tunamuogopa. Na Yesu asifiwe sana. Kumbe wewe uliyembeba ana majeshi mengi sana ambayo yanakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haikupasi kuogopa, haikupasi kuwa na hofu. Wewe mwangalie aliyokuita yeye tu, mwangalie yeye ndio atakayekupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa aliposema tu kwamba tazama, mfumbue macho, akaona, hakuendelea kuogopa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jioni ya leo natamani Mungu atupe macho, atufungue macho, ambapo hatuoni, ambapo hatuelewi, ili tupate kujua kwamba madhabahu hii ya ukombozi na urejesho ni moto ulao. Akishakufunulia utajua uko mahali sahihi, lazima utajidai na Mungu uliye naye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunatabika, wengi tunawaza, wengi tunasononeka kwa sababu hatumjui Mungu aliyoko mahali hapa. Tupo tunapapasa tu. Unapapasa, unakuja kwenye ibada lakini bado unapapasa, hujui kwamba huyu Mungu ni yupi niliye naye wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyoko mahali hapa ni Mungu aliye hai, anayetenda usiku na mchana. Kila mahali unapoenda upo pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa aliona akamwambia mfumbue nini? Macho. Mtumishi wake akafumbuliwa macho akaona. Alipotazama kwenye nyumba yao hapo walipozungukwa hadi kwenye milima hadi sehemu mbalimbali, wamezungukwa na ulinzi ambao ni malaika wa vita, kuna malaika walinzi, kuna Roho Mtakatifu mwenyewe na Mungu Baba na majeshi yake. Mpaka alishangaa kwamba kumbe nipo mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata sisi tunatamani leo, natamani Mungu atufungue macho. Mungu atufungue nini? Macho, tuone kwamba niko mahali sahihi na mafanikio yako kwamba nitayapata. Unajua kuna mwingine anaweza akawa anafunuliwa katika ulimwengu wa roho, akawa anaona kama vile ni pepo fulani, kumbe ni Mungu anamuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kupiga. Kuna watu wengi tunapingana na Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi tunapingana na Roho Mtakatifu. Anaposema na mtu anaanza kupiga, na anaamka asubuhi anaanza kubomoa, anasema navunja, naharibu, nateketeza. Kumbe Mungu alichokufunulia na ndicho anachotaka ukifanye, lakini wewe unaanza kupingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunatakiwa tupewe macho ya rohoni ya Mungu, sio ya kuona vitu vya kipepo. Umuone Mungu na matendo yake, umuone Mungu na kazi yake anayetamani kuifanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa alipoomba, na kweli aliona yule mtu, kaona hakika tuko mahali sahihi. Elisha hakuogopa, akawa ameshuka kutoka juu ya nyumba yake kuwafuata pale maadui waliposimama. Akawaangalia, akasema nao, akamwambia Mungu, nakusihi wapige nini? Upofu, ili wasinione wakanijua. Na kweli aliwapiga upofu, akashuka, akaanza kuwauliza, mnataka nini? Mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta mtu wa Mungu, yupo anaitwa sijui nani. Mmekosea, haishi huku, anaishi sehemu nyingine. Twende niwapeleke. Akawabeba, akawatanguliza kuwapeleka mpaka akawapeleka nchi nyingine. Kumbe yule yule waliokuwa wametumwa na yule mfalme kwamba waje wamwangamize, yule yule aliyewatoa pale kuwapeleka nchi nyingine, na ndiyo yule waliokuwa wakimtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi jioni ya leo natamani maadui wanaonitafuta wasinione, wapigwe nini? Upofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote watakaponiwinda, hata kama wanione barabarani napita, wanione wakiangalia mara ya pili waone kama vile ni mtu mwingine tofauti. Ninapofika mbali wanione, mbona ndo yeye tumemwacha? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Elisha akawapeleka mpaka akawafikisha, akawaambia ni nchi hii hapa, ulizeni mtamtafuta. Akaondoka zake. Kumbe ndio yule waliokuwa wanamtafuta, maana walitumwa wamtafute mtu wa Mungu wamuangamize. Na wewe jioni ya leo, wangapi ambao wanatumwa kuja kwako kukuangamiza? Wangapi wanakuwinda katika kazi ya mikono yako? Wangapi wanakuwinda Katika ndoa yako wangapi wanakuwinda? Huduma hii tu tulionayo ya madhabahu ukombozi na urejesho imewindwa na watu wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunawaambia wapigwe nini? Upofu. Akifika kwenye nyumba yangu, nyumba yangu asione. Bwana Yesu asifiwe sana. Asione nyumba yangu, aone kichaka au aone moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Elisha alirudi akaendelea kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukikoswa hata macho ya rohoni, unaweza ukawa unakuwa unateseka sana katika maisha yako. Ukikoswa macho ya rohoni unateseka kwa sababu unaenda sehemu ambapo huoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa na macho ya rohoni unaona, na kokote utakakoenda na chochote utakachokifanya utakuwa umekiona. Baba yetu tunajua kabisa mara ya kwanza alipokuwa akitumika kule Dar es Salaam aliona, alifunuliwa watu wengi sana. Kawa anashangaa hawa watu wanatoka wapi. Mara anaonyeshwa almasi nyingi sana. Anasema hizi almasi naenda kutajirika sasa. Anajua ni almasi, kumbe ni watu wakionyeshwa ambao wako nyuma yake kwa ajili yake yeye kupitia jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo unapokoswa macho ya rohoni, unaweza ukawa unasema tu wewe kila kitu ni cha shetani. Unazambisha zambisha tu kila kitu shetani, shetani. Unachokiona ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu unakiona cha shetani. Akifanya hiki mtu unasema hiki ni cha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamani kupewa macho. Tutamani kupewa macho tuone, ili tujue kabisa kwamba mimi hapa nipo mahali sahihi. Na wengi wanaotangatanga kila kanisa anaingia, kila madhabahu anasali, hana macho ya rohoni, haoni sahihi kwamba nilipo nipo wapi. Na ndio maana kuta watu wanatangatanga. Akisikia mtumishi wa Mungu amekuja wapi, mbio. Akisikia amekuja wapi, anakimbia. Akisikia kuna muujiza wa mafuta sijui na nini, anakimbia. Kwa sababu hana macho ya rohoni. Haoni vizuri, haoni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuone kwamba hapa niko mahali sahihi. Tamani Mungu jioni ya leo akupe macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamwona Elisha wakapigwa upofu, na walitembea sehemu kubwa kutoka kule walikotumwa mpaka kumpata Elisha. Lakini yule yule waliokuwa wakimtafuta akawaambia, sio hapa, mmepotea, na sio nchi hii, twende niwapeleke. Akawaondoa. Kwa hiyo wewe unaona nini? Unaona wachawi? Unaona mizimu? Unaona magonjwa tu wakati wote, unaona tu magonjwa. Yaani mimi ninaona, yani mimi ninaona. Mizimu tu inakuandama, mapepo yanakuandama, wachawi tu wanakuandama. Ndiyo kazi unayoiona. Mungu humuoni na matendo yake. Mungu humuoni na mapenzi yake. Usione wachawi tu. Mwambie Mungu, nipe macho ya rohoni nipate kuona mahali hapo uliponileta, kwenye madhabahu yako umenitia nini, nifanye kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nifanye nini? Nitumike sehemu gani? Uliponiweka mimi wapi? Nisikae tu kuingia na kutoka, nimekaa naingia natoka, naingia natoka. Natamani unipe kazi kwenye hiyo madhabahu yako uliponiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo maadui walishia hapo kupigwa nini? Upofu.
Kwa hiyo hata sisi tunaweza. Watu wengi tuna hofu, watu wengi tunaogopa. Kuna somo moja mtu wa Mungu alifundisha kwamba, alisema kwamba unaweza ukazania unaye Mungu, lakini kumbe hauna. Unaweza ukasema hauna, kumbe Mungu unaye. Unajiona mimi siwezi, mimi naweza kumwombea mtu, mimi naweza kuamuru hiki kikaondoka. Kumbe unaweza, lakini wewe unajiona mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe ukijua mimi naweza, mimi ni mwana wa Mungu, kila kitu chote kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasome Wafalme wa Pili tena sura ya pili ile. Sura ya pili, Wafalme wa Pili hiyo hiyo, sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 9. Nasema kwamba hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuona hulipati. Ikawa alipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi na moto likawatega wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake wasimuone tena kabisa. Akashika vazi lake mwenyewe akalilalua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Elisha, alikuwa na Eliya. Ukisoma toka mwanzo utaona hiki kitabu cha Wafalme kinasema Elisha alikuwa chini ya Eliya, alikuwa akitembea naye katika huduma zote. Kukatokea wakati sasa, wakati umekaribia Eliya wa kuondolewa na Mungu. Kuna watu wale waliokuwa wakimkatisha tamaa Elisha, wanamwambia unajua bwana wako atatwaliwa leo. Elisha akawa anawaambia mnyamaze kimya, najua. Anaendelea kwenda, anakutana na wengine tena. Elisha wanamwambia unajua bwana wako leo anaenda kutwaliwa. Anawaambia mnyamaze kimya, ninajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaweza wakakukatisha nini? Tamaa. Usisonge mbele. Elisha aling'ang'ania kutembea na baba yake mpaka hatua ya nini? Ya mwisho. Na ndiyo maana alienda kupokea kile alichokuwa na kitamani kukipata kwa bwana wake. Je, sisi tunatamani kupata nini kwa baba yetu kupitia Mungu aliyemleta mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutamani kukatishwa nini? Tamaa. Hakutamani kuchoka. Alitembea naye kila mahali anapoenda, akimwambia unajua nimetumwa na Bwana niende sehemu fulani, Elisha baki hapa nitakukuta. Elisha alisema kokote utakakoenda baba na mimi nipo. Hakutamani kuachwa.
Lakini leo tuko mahali hapa kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Kuna watu wanaturudisha nyuma, kuna watu wanatukatisha tamaa. Ukisongwa tu na magonjwa, ukisongwa na kitu, tayari kuna watu wanaanza kukubeza. Unaanza kusema inawezekana. Mungu wa madhabahu ukombozi na urejesho sasa hivi hatendi, hayupo. Mbona kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona ni kweli itakuwa? Kwa nini mimi hivi? Kwa mimi hili hajawahi kunitendea toka nimeomba, toka nimesali hapo, kweli hayupo. Wakaanza kukukatisha tamaa ili muujiza wako siuone. Lakini Elisha hakukubali. Hakukubali kurudishwa nyuma, hakukubali kukata tamaa. Je, mimi leo na wewe? Na ndio maana nimekuuliza unaona nini? Labda unaona mateso kila wakati, kwamba mbona mimi ni wa kuugua tu, mbona mimi ni wa kuteseka tu, mbona mimi. Wewe ni kukaa kulalamika tu na kunungunika. Maana yake Mungu wa mahali hapa humuoni. Na hawa hawakumuona Mungu wa Eliya, na ndio maana walikuwa wanamzihaki kila wakati Elisha, wanamwambia unajua bwana wako anatwaliwa, unajua bwana wako leo anaondolewa. Lakini yeye alikuwa anakijua, Elisha alikuwa anajua ni kitu gani anakitafuta kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mimi na wewe tunaona nini kwenye hii madhabahu ukombozi na urejesho? Unaona ushindi? Unaona kufeli? Unaona kufanikiwa? Au unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani unachokiona mwana wa Mungu? Kwamba mimi nitatoboa, au mimi ni wa hivi hivi, mimi nitabaki hivi hivi? Ndio unachokiona mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Usitamani kukatishwa tamaa na mtu. Wakikukatisha tamaa waambie muniache, najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu hii wafalme alisema kwamba usinipunguzie mwendo. Unapoona maneno mengi yanainuka juu yako kwamba mbona hili hujatendewa, mbona hili halijafanywa kwako, mbona hiki hujakipata, waambie msinipunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Elisha hakutamani kupunguziwa mwendo. Elisha hakutamani makelele ya watu. Yeye aliangalia mbele tu baba yake anakoenda. Kwa maana alipomuuliza unataka nini nikufanyie, yeye aliona ile nguvu iliyomo ndani mwa Eliya, kile kitu alichonacho Eliya, labda akinipa moyo wake na mimi nitakuwa na miujiza kama alivyokuwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akatamani yeye aombe nini? Aombe roho ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi tunatamani tuombe nini? Tupewe nini? Jioni ya leo tupewe nini? Tupewe macho ya rohoni kwa kazi iliyoko mahali hapa, tupate kuona sana. Tuone huduma zetu, tuone mafanikio, tumuone Mungu. Kesho kutwa tuna kongamano. Unaona nini kwenye kongamano? Au unaona kawaida tu kwamba mi kongamano nilishazoea, kila kongamano nishazoea, likija na hudhuria, saa zingine sihudhurii. Na mara nyingi sana watoto wa nyumbani hapa ndo hatuhudhurii kongamano, tunawachia wageni, sisi ndo tunapata fursa ya kufanya kazi, kumbe ndo tunapoteza muujiza wetu. Tunapoona kongamano limefika, wageni ndo wanakuaga wengi mahali hapa, wanaondoka na muujiza wao. Sisi wazaliwa wa hapa kanisa mama tunabaki kama tulivyo, hatuna badiliko kwa sababu tulishafanya mazoea. Kila kongamano unakuja umezoea.
Tunakuwa na mazoea kwa sababu hatuoni kwamba unaona kitu gani kilichomo ndani kwa watumishi wa Mungu wanaokuja mahali hapa. Yoyote anayesimama anasimama na kitu gani cha kwangu ili nibebe. Wewe usimtazame mtazamo wake alivyovaa, usimwangalie jinsi anavyokuja, ametoka kijijini, ametoka wapi. Angalia ujumbe anaoutoa ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuhudhurie kongamano, tusiwe tunawachia wageni. Ndio maana tunabaki kama tulivyo, kama mawe ya mtoni ambao yamo kwenye maji kila siku lakini haliwezi kutakata, au chura anaogelea kila siku lakini magamba yale hajawahi kutoka. Na sisi tusibaki hivyo, tuone kilichoko mbele yetu ni nini, kwamba hili kongamano linanitaka nini, napata nini, nifungue macho yangu ya rohoni na ya mwilini. Kila mchungaji anapokanyaga kwenye madhabahu kusimama, anaitwa zamu yako, nini ninachokipata kwake? Tumefundishwa Jumapili tusiwe na mazoea. Tunamzoelea Mungu wa mahali hapa kwa sababu sisi tuko kwenye kanisa mama. Wapo wanaotamani walioko mbali, mpaka wanatuambia, yani mimi natamani ningekuwa naweza kubeba nyumba yangu kuitoa kijijini niisogeze Kahama nihudhurie kwenye hiyo ibada mnazohudhuria kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza ukasema kuna msemo wa kwamba mtu aliye karibu na maji, kile kisima cha maji matamu anaokunywa kila siku anayazoea, anayaona kawaida. Lakini yule aliyeko mbali anayafuata kwa baskeli au kwa gari mpaka akayapate, anaona maji matamu. Ndio sisi tulioko mahali hapa hatuoni kinachoendelea mahali hapa, bali tunaona shida tu, tunaona matatizo, tunaona tu kufeli, tunaona tu kushindwa. Kumbe tunatamani tupewe macho ya nini? Ya rohoni, tuone kwamba kongamano linalokuja lisiniache bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni kongamano linalokuja, nani aliyeliona katika ulimwengu wa roho? Nani kaliona kwamba likoje, litakuwaje? Nani kaliona? Nani kaona? Wote hatuna macho ya rohoni, hatujaona. Hatujaona kongamano linalokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baba yetu tukimuuliza kongamano linalokuja, anajua jinsi lilivyo, itakavyoanza mpaka litaisha. Na watu waliopo tayari anawajua, kwa sababu anao macho ya nini? Na ndio maana hata mambo yetu mengi tunaferi kwa sababu hatuoni. Unachotamani kukifanya unakuwa huoni mbele, kwamba hiki ninachotaka kukifanya mbeleni kuna nini. Vitu vingi hatuvioni, na ndio maana mambo mengi tunafeli. Unatamani kufanya hiki, huoni chochote, huoni matokeo mbele, unafanya, unazidi kushuka, tunazidi kuteketea tu kwa sababu hujaona. Lakini kama Mungu anatamani ukifanye kile kitu, akuonyeshe mbele kwamba kitu hiki mbele kiko hivi, lazima utakuwa na bidii, utakaza mwendo, utampenda Mungu kwa zaidi na zaidi, kwa sababu najua kuna matokeo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipende kongamano, tupende kongamano. Kuna vitu Mungu amewekeza kwa watumishi, kapanda, hata kama akisema maneno mawili, kuna kitu cha kwako, kiokote, kiweke hapa, kifanyie kazi. Tunasema asante kwa nguvu zako, kwa wema wako na kibali chako ulichokiachilia jioni ya leo. Nisikie neno lako la Bwana, unipe macho jioni ya leo.
Mungu Baba, ninakuomba ukanifungue kila macho ya rohoni, nipate kuona, nipate kusikia kile unachonituma na kile unachonitia kwenye madhabahu yako. Jioni ya leo, kila upofu niliyopofusha na adui amenipofusha, sioni mbele, sioni huduma yangu, sioni huduma yangu, sioni mafanikio yangu. Baba, jioni ya leo naomba unifungue macho nipate kuona, macho ya rohoni na macho ya mwilini, nipate kuona. Nimesikia neno lako, Elisha na mtumishi wake. Mtumishi wake hakujua wala hakuelewa ya kuwa Elisha majeshi alionayo ni mengi kuliko ya wanadamu. Baba, jioni ya leo na mimi natamani kuona majeshi yaliyonizunguka, niondoe hofu na mashaka kwenye maisha yangu, maana kuna vingi na viogopa, wachawi na waogopa, waganga na waogopa, kumbe sistahili kuogopa. Jioni ya leo nifungue macho, nifungue macho nipate kuona kile ulichoniitia kwenye madhabahu yako ya ukombozi na urejesho. Kwa jina lako Yesu, ninaomba Bwana Yesu, jioni ya leo nipe nguvu nipate kuona, nipate kuona kwa jina lako Yesu. Kila kazi ulioniitia kwenye madhabahu hii nipate kuitenda, nipate kuifanya katika jina lako Yesu. Baba, nifungue. Yawezekana nateseka kwa sababu sioni, kwa sababu sisikii, simuoni Mungu wa mahali hapa, lakini jioni ya leo nimetambua na nimeelewa ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ninalindwa na Mungu na majeshi yake. Natamani nione, natamani nione na nisikie unachonielekeza kukifanya kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, nasimama kinyume, ninang'oa macho ya upofu alioniwekea adui, natoa macho ya upofu alioniwekea adui, natoa macho ya upofu alioniwekea adui, ili nisione, nione wachawi, nione tu waganga, nione tu mateso. Lakini leo ninang'oa hayo macho ya bandia, ninang'oa hayo macho ya kipepo, ninang'oa hayo macho ya kuona wachawi, ninang'oa hayo macho ya kuona mateso, ninang'oa hayo macho ya kuona umaskini. Baba, jioni ya leo ng'oa kila alichokipanda ndani mwangu, kwenye macho yangu ya rohoni na ya mwilini. Baba, ng'oa, unipe macho nipate kuona ya kwamba mimi nina ulinzi, mimi nimezingirwa, nipo katikati, kuna malaika wanaonilinda kila mahali napoenda, nisiogope. Jioni ya leo Bwana Yesu, ondoa hofu ndani mwangu, ondoa hofu ndani mwangu, ondoa mashaka ndani mwangu, ondoa roho ya uoga, ondoa roho ya uoga, iniachie, iniachie roho ya uoga, iniachie roho ya mashaka, iniachie roho ya kuogopa kwa jina la Yesu. Ninajifungua.